Kufika bara lote la Afrika. Ya pili, kwa sababu tutakuachia contact ya huduma yetu ya Abshalom Outreach Mission, Mungu akupe moyo wa kuiombea hiyo huduma. Na ya pili, ukipenda kubariki huduma hii ili ifike Afrika, pia na wewe utapata fursa, kwa sababu tutakuachia namba za simu. Haleluya! Ukisikia Mungu anakuongoza, unaombea huduma hii pia kwa njia ya kujiunga na huduma hii kwa njia ya matoleo yako, na Mungu atakubariki. Mungu awabariki ninyi nyote, na Mungu, najua Mungu mtumishi ataachilia baraka za Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Andaa na ufungue moyo wako, na ninaamini hizo baraka mtazipata. Niwashukuruni maaskofu ambao mmeandaa mkutano, kamati iliyoandaa mkutano. Niwashukuru viongozi wote wa serikali, nasema Mungu awabariki, na pamoja na washirika na Wakristo wote wa Baraka na Wafizi na Kongo mzima, Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya hizo baraka. Amen.
Amen. Makofi mengine mazuri zaidi. Haleluya. Sasa kwa sababu ya muda inabidi niweze kufanya niwezalo kwa ajili ya kukimbia na muda. Muda umekwenda sana na sitaki niwachoshe na mambo ni mengi. Nimewaahidi nitalisema mambo ya ujio ya Yesu Kristo au kunyakuliwa kwa kanisa au niseme mambo ya mwisho. Niliahidi hilo, si ndio? Niliwaahidi nitawaambia habari ya sikukuu za Wayahudi, lakini naona mbona muda unakimbia. Kuna ibada ya kuwekwa wakfu nchi hii, kuna vitu mbalimbali vimeletwa hapa kwa ajili ya kuweza kuviombea, na tuna ibada pia ya kupaka mafuta. Na leo nimeona watu mpaka nimeogopa. Sasa sikutazamia hivi, mnataka kunishinda nguvu sasa. Sijui kama nitawaweza kuwashika wote, maana nimeona zaidi ya nilivyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweza tutafanya. Niliwaahidi pia mtanishika au mtashika vazi la taliti. Na hapo kuna wengine hawanaga utaratibu, wanapendaga kungavuta. Sijui wanataka kuvuta nini, lakini nachojua tu ni kugusa. Nikwambie katika Zakaria sura ile ya 8, Zakaria sura ya 8 mstari ule wa 23 au kianza 22, Biblia inasema na watu wa makabila 10 ya dunia yatakuja kwake yeye aliye Myahudi na kushika upindo wa vazi lake na kusema kwamba tutakwenda pamoja nanyi kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja nanyi. Watashika upindo wa vazi lake yeye aliye Myahudi. Hawatashika nguo nyingine, watashika vazi ambalo limeandikwa katika vitabu vya Taurati, Taliti, kwa sababu ndipo mahali penye ahadi za Mungu. Na mimi nikasema nitawaruhusu mshike. Lakini mbona mmekuwa wengi mpaka mnanitisha? Tutaweza fanya hii? Eh? Hapa kuna watu kama elfu ngapi hapa? 5,000? 10,000? 10,000 hamfiki. Mtafika 10,000 hapa? Siamini kama mko 10,000. Ikiwa mko 10,000 hapa tutaondoka kesho. Ni afadhali mnitie moyo tuko 3,000 ili tufanye. 10,000 ni wengi. Okay. Nitafundisha mambo mawili kwa haraka haraka. Nini maana ya mafuta? Ili tuelewe. Tusije tukaingia katika ibada ya mafuta alafu wewe uelewe ukashindwa kupokea.
Kwa hiyo ni vizuri tupokee, kwa sababu tutakuwa tumejifunza. Amen. Na nitaenda kwenye maandiko. Ya pili, nitafundisha habari za siku za mwisho. Na siku za mwisho tunazoamini sisi Wayahudi au Waisraeli tuliookoka. Tunaamini nini? Hayo tutaenda jifunza. Jinsi gani Yesu yuko karibu na kanisa liko karibu ya kutwaliwa. Na ninapozungumzaga hayo ninakuwa na hofu kubwa, au ninapoyawaza ninaogopa, maana na mimi ni binadamu. Najiuliza maswali mengi. Mbona basi hatujahubiri? Mbona basi tumekuwa wavivu wa kazi ya Mungu? Tutajibu nini? Tutasema nini tutakapoulizwa? Je, ukifika kwenye kiti cha hukumu cha Mungu ukaulizwa hesabu ya mambo ambayo umeyafanya, utatoa hesabu gani? Sisi wahubiri tutakapoulizwa, je, umefanya nini? Wametenda jambo gani ili ya kwamba Yesu ajipatie mavuno? Umehubiri wapi? Je, ulikuwa tu ndani ya kanisa lako ukafungwa na zile ukuta za nyumba ya kanisa? Haukuwa na mawazo ya kuwatafuta wenye dhambi wamjue Yesu, waokolewe, wasamehewe? Au umekuwa ukiongoza vikao tu, kila wiki kuna vikao, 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 vikao vya kanisa? Au ni miradi tunayo mingi, project nyingi, tunatafuta misaada Ulaya, lakini hujawahi kufikiria Injili? Moja jambo linanitisha ni namna hata vyombo. Kongo kuna utajiri bwana, lakini spika za kuhubiri Injili sioni. Pesa zinaenda wapi? Zinaingia kwa mdomo, kwa chakula, zinaenda chooni. Mtanyang'anywa baraka hizi. Mungu atawapa wengine walio tayari kumtumikia. Tuna commitment gani? Uko tayari kutoa maisha yako? Uko tayari kutoa vyote ulivyo navyo? Petro akamwambia Yesu, Mwalimu, tumeacha vyote, tumeacha vyote, tumekuja kukutumikia. Yesu akasema hakuna aliyeacha baba yake, mama yake, ndugu yake, shamba, nyumba, asipewe hapa duniani mara mia. Tutafika, tutatoa hesabu, hutakwepa, hauwezi kukwepa hiyo siku. Ninaogopa hapo. Je, ni muda mwingi unaotumia kwa starehe? Watanzania wanasema kuponda maisha. Ni wewe na mke wako na watoto wako munajiangalia wenyewe na mnaiacha kazi ya Mungu inalala. Je, ni nini? Unafanya nini? Unawaza tu kutafuta chakula cha kwako. Ukishakula na kushiba, usingizi mwingi, na hamna faida kwenye kazi ya Mungu. Unafikiri kuna mtu anaweza kashindwa hapa? Wako watu ambao ukiwaambia sasa hivi tununue vyombo, wana pesa mfukoni ya kununua. Lakini je, nani atakayetumia vyombo kuhubiri? Vitafungiwa ndani ya makanisa, wengine havitatoka. Unafikiri makanisa hayana vyombo? Wanayo. Lakini nasikia vyombo vingine vimetoka kutoka Bukavu. Kwa nini? Nataka hizi baraka zibaki baraka. Sema amina, amina. Nataka Mungu akuinua wewe uwe sababu au kisababisho cha hizi siku chache zimebaki, injili ihubiriwe. Tunahitaji injili kuliko tunavyohitaji fedha na dhahabu. Sema amen. Maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ninapata shida moyoni mwangu ninapoona tunapopoteza muda na kuiacha kazi ya Mungu inalala. Tunaacha kuleta uamsho. Najiuliza, je, ni Biblia zimekuwa chache kiasi kwamba watu hatuwezi kupata maandiko tukayasoma tukahubiri? Wazazi wetu miaka elfu iliyopita walikuwa hawana Biblia hizi. Anaondoka na ukurasa mmoja tu, anatembea nao kuhubiri dunia nzima. Kuna watu wametembea, nimesikiliza historia leo ya wamishonari walioingia hapa Baraka mwaka 1919 wakafia hapa, waliacha nchi yao, nchi ya asali na maziwa, nchi ambayo hakuna mbu wa malaria, wanakuja fia na malaria hapa. Unafikiri utasimama mbele za Mungu na watu kama hao, wewe ukapewa na heshima pale mbele za Mungu? Unayekaa unakula miogo usiku na mchana na kazi ya Mungu hujawahi fanya. Wengine hapa naona mtaingia mbinguni kwa ile neno nasema bahati yangu. Yaani unaingia tu kisha ni bahati yangu, lakini huna nafasi ya heshima ya utukufu. Zile taji nzuri hautapewa. Mimi sijui nimelala na mke wangu lini, na nilimshika kwenye neno, nikamshika hapo asiwake tamaa yoyote. Nikawashika watoto wangu katika neno wasione baba ametuacha. Alafu nikawaweka mbele za Mungu, wao waombaji wakiniombea, ili na wao wasije wakalaumiwa na Mungu kwamba waliniangalia mimi kama Mungu wao. Wamwone Mungu asiyepungua neno. Kila utakachokitaji wanapewa, elimu wanapewa, afya wanapewa, mavazi wanapewa, chakula wanapewa, na hawajawahi kupungukiwa, na baba yao hajawahi kuacha kuhubiri Injili. Sijawahi kupata muda wa kupumzika bila kufungua kinywa changu kumhubiri Yesu.
Ya pare ya mzee ya mzee
Na ninataka nione kwamba ninaenda na miaka 104 niliyomwona baba hapa Isanja anayo sahihi, niende na mimi kama Yesu hajarudi, niende na hiyo miaka na uzee, mifupa inachoka, nyama imechoka, lakini bado Biblia nimeishika, ninamwamini Yesu Kristo na mataifa yote wanapata kumjua Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Sio mzungu anacheza
Sina lingine la kupendeza moyo wangu, sina wazo la kufurahisha moyo wangu zaidi ya ibada na Injili. Sina starehe. Mimi ningelikuwa ni mtu wa starehe, nina nyumba Marekani kubwa tu nzuri ya over zaidi ya dola 500,000. Baba yangu akaniambia hii nyumba nimekupa, na eneo la ardhi, shamba la eka 300, ekari 300, ukubwa wa ekari 300. Na akaniambia kaa hapa, hii ni mali yako, lakini ingia kwenye sinagogi Jumamosi, achana na Yesu. Nikamwambia dadi, iangalie sura, sio mwanao tena. Kuniachanisha mimi na Yesu ni kama umeamua kuniua na ukanizika na mimi nisiwe mwanao tena. Sasa nikamwambia kaa na nyumba yako, kaa na hiyo ardhi, kaa na hayo madola yako. Mimi nitamtaka Yesu kila mahali, lakini sihitaji mali wala pesa wala utajiri wako. Nikamwacha Yesu. Maana siku naondoka duniani hautanisindikiza mbele za Mungu, wala nyumba yako sintaenda kujivunia mbele za Mungu kwamba ulinipa nyumba. Nitaenda pale kutoa hesabu, ni wangapi niliwaambia habari njema za Yesu, ni wangapi walienda kuamini.
Nitasema kuna Wakongomani 200 walioenda kuokoka, kuna Watanzania 1000 waliokoka, kuna Wasudani 1000 waliokoka. Nitasema hiyo. Sintajivunia kwamba nilikuwa na cheo wala wadhifa mkubwa duniani au heshima mbele za Mungu. Sintaenda kusema nilipata heshima kubwa nikawa baba askofu. Nitatoa hesabu, je, ulifanya nini? Na hiyo ndo naogopa kwamba wengine wenu wamepewa vingi, watadaiwa vingi. Na wengine maandiko yanasema walipewa talanta 5, 2 na talanta 1. Mmoja akachukua ya kwake akaifukia kwenye ardhi. Bwana wake alipokuja akamwambia, hii ndio ile ulionipa na nimekurudishia. Bwana wake akasema, mkamateni mtumwa huyu mwovu, mpasueni vipande viwili, mumtupe huko nje, maana hafai. Unaweza kawa umepewa, unaweza kawa unavyo vingi, lakini umevitumiaje kwenye ufalme wa Mungu? Mimi mwenyewe kwenye habari ya pesa nimeshika pesa. Ninajua maana ya pesa. Ninajua maana ya kuwa na jina la heshima. Lakini vyote nikavihesabu mavi, takataka, heshima nikaweka chini. Nikaamua kusimama na injili hii. Sina heshima nyingine zaidi ya Yesu anapoinuliwa katika maisha yangu. Mguse mwenzako mwambie heri wewe kama utamtumikia Yesu. Ndio maana naanza kufikiria tena, je, siku za mwisho ndio hizi tunazoishi? Naanza kuangalia, je, watu wana habari? Wanajua wakati umeisha? Wanajua majira yameenda? Mahali pengine naogopa, maana naposoma maandiko naona unabii wa kuja kwa Yesu umetimia, hakuna mahali pamebaki. Palipobaki naona kama hakuna siku tena zilizokuwa zingine za kusubiri. Ninawaza katika elimu ya imani katika Israel inavyonifundisha, hasa kwenye zile siku kuu 7 za kibibilia kwa Wayahudi katika Taurati. Wayahudi tuna sikukuu 7 Mungu alizoamuru, 7. Sikukuu ya kwanza inaitwa Pasaka. Ni sikukuu kubwa ya kukumbuka niliwakomboa kutoka katika nchi ya utumwa Misri. Nanyi mtaisherehekea sikukuu hiyo vizazi vyenu vyote. Sikukuu hiyo ni tarehe 14 mwezi wa Nisani au mwezi wa Abibu. Mara nyingine katika kalenda ya Kirumi inaangukia mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Ni sikukuu ya Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, na baada ya kuitoa ile sadaka ya mnyama wakapaka damu katika malango yao. Hiyo sikukuu Mungu akasema mtaishika na kuisherekea na kuifanya kila mwaka tarehe kama hii, kukumbuka niliwakomboa. Sikukuu ya pili inaambatana na Pasaka, ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza ambayo ni tarehe hiyo hiyo 15 inafuata Pasaka. Tarehe 14, 15 ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Samahani, ni sikukuu ya pili inaitwa sikukuu ya mikate isiyochachwa, na sikukuu ya tatu inaitwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Sikukuu ya mkate usiochachwa inaambatana na sikukuu ya Pasaka. Siku hiyo hiyo ya Pasaka ndio siku hiyo ya mkate usiochachwa inaanza. Hamtakula kilicho na chachu. Mtakapomchinja yule mnyama na kula mwili wa yule mnyama, mtachukua damu mtaipaka kwenye milango, msile kitu chochote kilicho na chachu. Sikukuu ya tatu ni ya mzaliwa wa kwanza. Israeli, mtakumbuka niliwatoa Misri, mkavuka bahari ya Shamu. Nanyi mlipovuka katika ile bahari, mkawa wangu, mali yangu, mkawa watoto wangu, wazaliwa wangu wa kwanza katika mataifa yote.
Ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza. Wakatoka hiyo sikukuu ya tatu, Musa na wana wa Israeli jangwani, wakafika mahali Mungu akamwambia Musa, utapanda mlimani. Musa akapanda mlimani siku 40. Akiwa mlimani kule, Mungu akampa agano, akampa Taurati, akamwambia utachukua hili agano langu na Israeli. Kwa mara ya kwanza kidole cha Mungu kikaonekana kikiandika. Hakujawahi kutokea mahali Mungu ameandika hata mahali pamoja katika historia ya imani duniani. Mungu akashika vibao vya mawe akaandika agano lake na Israeli, amri zile 10 akampa Musa. Siku ile Musa anatoka mlimani anateremka kwenda kwa wana wa Israeli kuwapelekea zile amri na sheria. Ilikuwa ni siku ya 50 kutoka siku walipotoka Misri mpaka Mungu anapoandika. Musa akashuka mlimani akawafikia wana wa Israeli. Ni siku 50 au majuma 7 ya Sabato. Mungu akamwambia, utakumbuka leo ninyi na vizazi vyenu vyote, hii ndio sikukuu yangu nilipokuwa nimewapa ninyi agano au mkataba wa mimi kuwa baba kwenu, wa mimi kuwa Mungu kwenu. Huu ndio mkataba wangu, sintawaacha. Hii ndio sheria yangu kwamba mtaishi kupitana kulingana na mkataba huu, msije mkaacha kwenda kushoto wala kulia, maana hakika mtaangamia. Mkumbuke, hii ndio sheria nimewapa, huu ndio mkataba wangu. Israeli akaambia, vizazi vyenu vyote vitakwenda kuwa na hii siku kuwa ukumbusho. Ni sikukuu kubwa ya majuma 7, 7 weeks of Sabbath. Sikukuu hiyo ikaenda, wana wa Israeli wakapita katika jangwa, wakaingia katika nchi ya Waamaleki. Waamaleki pamoja na wale mataifa mengine waliokuwa katika zile nchi za jangwani. Wana wa Israeli wakawasihi Waamaleki, mturuhusu tupite katika ardhi yenu, maana Mungu ametuambia tunaenda Kanaani kuirithi, hapa tunapita tu. Waamaleki wakawakatalia Waisraeli, na wale Waamaleki wakawa wajeuri, wakaamua kuwatafuta Waisraeli kwa nyuma, kuwavizia walio wadhaifu na wanyonge na wazee na kuwaua. Mungu akawaambia wana wa Israeli, msifanye vita nao sahihi, nyie songeni mbele kwanza, kisasi cha kuja kuwarudia hawa Waamaleki nitakiweka mimi baadaye. Mungu akawaambia wana wa Israeli, nendeni kwanza mpaka katika hiyo nchi ya ahadi. Hiyo nayo ndio sikukuu nyingine ambayo inafuata. Wakati wana wa Israeli sasa wameingia Kanaani kwa mara ya kwanza, wamekanyaga ile nchi. Walipofika kwenye ile nchi ni sikukuu ya sita. Sikukuu ya sita, Mungu akamwambia, mtakumbuka sikukuu hii. Sijawaambia ya tano, lakini nitarudi ya tano, maana lazima niseme ya tano baada ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini naenda ya sita, nairuka ya tano kwanza. Hiyo ya sita wamekanyaga hiyo ardhi ya Kanaani for the first time, kwa mara ya kwanza. Mungu akamwambia, mtaikumbuka kwamba leo hii mmeingia katika hiyo nchi ya asali na maziwa, nchi yenye baraka niliyowaahidia baba zenu ya kwamba nitawapa, naye itakuwa ukumbusho kwenu kwamba leo nimewapa nchi hii. Na Mungu akamwambia Yoshua, sasa igawanye hiyo nchi. Walipomaliza kuigawanya nchi, Mungu akawakumbusha, rudini kwa Waamaleki waliowazuia njiani, wale waliotesa na kuwaua watu wenu walio wadhaifu na wanyonge na wazee na watoto. Mwende mkawaangamize, msiwaachie mnyama wala mtu wala mtoto, muwachinje wote, mwamalize. Maana waliwafanyia hiana wakati mlipokuwa mnataka kuja katika nchi hii. Kwa hiyo waliporithi ile nchi, ile sikukuu ya sita, Mungu hakutaka wakae, akawarudisha ile sikukuu ya tano itimie, inaitwa sikukuu ya malipizo au sikukuu ya upatanisho. Ni malipizo kwa walio maadui wa Mungu. Ni kipindi cha Mungu anaenda kuhakikisha kwamba uzao wa yule aliyekuzuia wewe usiingie Kanaani, mwangamize kabisa.
Inaitwa sikukuu ya Yom Kippur. Yom Kippur au sikukuu ya malipizo au upatanisho. Nitasemea upatanisho mahali pengine na malipizo mahali pengine.
Nani yake ya jirani ni kikubwa ni ile.
Wataingia Kanaani sikukuu ya sita. Sikukuu ya tano ni kwenda kufanya maangamizo. Sikukuu ya sita ni kuingia Kanaani. Sikukuu ya tano ni kuingia Kanaani. Sikukuu ya sita ni maangamizo. Sikukuu ya saba baada ya maangamizo, mtakuja kwenye hii nchi, mtakumbuka kwamba baba zenu walitembea jangwani miaka 40, nao waliishi jangwani, mahali hakuna nyumba, hakuna kitu, hakuna chochote, lakini mimi niliwafunika kwa uvuli wangu. Watakapoingia katika hiyo nchi, mtakapofika sikukuu hii kuikumbuka, Israeli wote mtatoka kwenye mahema yenu, manyumba yenu, mtatengeneza mahema nje, nanyi mtakaa ndani, mtaisherehekea sikukuu hii. Inaitwa sikukuu ya vibanda. Na ile sikukuu ya tano inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Sikukuu ya kwanza ni Pasaka, sikukuu ya pili ni mkate usiochachwa, sikukuu ya tatu ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza, sikukuu ya nne ni sikukuu inaitwa majuma saba. Kwa lugha ya Kigiriki katika sura ya Agano Jipya inaitwa sikukuu ya Pentekoste. Na sikukuu ya tano ni sikukuu ya matarumbeta, siku ameingia Kanaani. Sikukuu ya sita ni sikukuu ya malipizo, na sikukuu ya saba ni sikukuu ya vibanda. Sasa nirudi, hizo sikukuu zina maana gani? Zinatufundisha nini? Nilisema hivi jana, Agano la Kale ni mafumbo, lakini anayetutafsiria Agano la Kale ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Nilisema jana, Agano la Kale asili yake ni ya rohoni, lakini sisi tumeuzwa mwilini. Wakati Musa alipopewa lile agano, aliposhuka kwa wana wa Israeli, alikuwa akishuka na nguvu ya utukufu mkubwa ulikuwa unamwangazia. Wana wa Israeli hawakuweza kumkaribia kwa sababu ya ile nuru ya utukufu. Mtume Paulo anatambua ule utukufu. Paulo alipokuwa anapata ufunuo huu, anasema Musa alichukua ushungi akajifunika ule utukufu, na kwa kujifunika ule utukufu alifunika ufahamu wa watu wote wanaposoma Torati wasiweze kumwelewa Yesu. Ikawa ni kosa nilisema Musa alitutendea, ndio maana fahamu za watu wengi zimeshindwa kumjua Yesu, kwa sababu Musa alifunika ule utukufu. Na utukufu ni nini? Ni lile neno ambalo Mungu alimpa Musa. Lile neno alipokuwa anatamka nalo lilisababisha Musa aweze kuonekana na nguvu kubwa ya utukufu. Naye alipolifunika ule utukufu, kumbe lile neno ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo akafunika ufahamu, watu wakashindwa kumjua Kristo. Hata alipokuja hawakumjua. Kwa hiyo kwa kitendo hicho, Torati inaposoma mahali popote, ule utaji unawakalia, unafunika fahamu zao. Watu wanasoma kwamba usiibe, usiue, usichinje, usimshuhudie jirani yako uongo. Wote mkisoma hayo, mnatafsiri kwa akili, mnapotea. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7 mstari wa 10 anasema asili ya Torati ni ya rohoni, lakini sisi tumeuzwa mwilini. Kusema kwamba tunatafsiri kwa akili, tunakosa maana. Na ndio maana hata mzee Yohana anasema nani aliye mwongo? Maana Biblia inasema usiwe mwongo au usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini sasa tutakuwaje waongo? Tutakuwa wengi ni waongo. Lakini anarudi Yohana anatoa tafsiri, ni nani aliye mwongo? Mwongo ni yule anayesema Yesu hakuja katika mwili. Hiyo ndio roho ambayo inasumbua yeyote anayekataa Yesu hakuja katika mwili. Huyo ndiye mpinga Kristo, ndiye mwongo, na baba wake wa uongo ndiye anakaa ndani yake. Yeyote anayesema Yesu sio mwana wa Mungu, huyo ndiye mwongo. Mwambie mwenzako, huyo ndiye mwongo. Uongo wa mimi kukuambia naenda Uvira wakati naenda Kinshasa ni mfano. Kama Yesu alivyosema mpanzi akatoka kupanda mbegu. Alikuwa anazungumza mambo yanaonekana ya mwilini, lakini anazungumza swala la rohoni. Sasa ukibaki mwilini utapotea. Tafuta maana yake rohoni ilikuwa wapi. Kwa hiyo Agano Jipya ni mwalimu wetu kutufundisha Agano la Kale ambalo ni zuri kuliko kawaida. Utakapolijua Litakusaidia sana. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, ndugu zangu Israeli, kutahiriwa sio kitu, bali kiumbe kipya, yaani kuwa Mkristo ndiyo tohara yenyewe. Tendo la tohara la ndani Wayahudi walishindwa kulielewa, maana walitafsiri tohara ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akatufundisha akasema, hata baba yetu Ibrahimu aliitwa baba yetu wa imani, si kwa sababu alikuwa ametahiriwa, hapana, kwa sababu alimwamini Mungu kabla ya sheria ya tohara ijaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ya kwanza ya Pasaka ilitimia wapi? Sasa nataka niseme hiyo kwa haraka haraka kuweza kukuleta mahali ujue kwamba muda umeisha, siku za kurudi mwana wa Adamu ziko karibu. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Wangapi wananisikiliza? Unayo amani na mimi? Unayo furaha na mimi? Usijiulize maswali mengi, lakini nachojua ya kwamba Wayahudi ndio wamepewa agano, sawa sawa, lile la kwanza na lile la pili. Na nataka nirudie hapo, wala hawakulikataa lile la pili, maana Mungu ameapa mwenyewe kwa nafsi yake akasema, nimeapa siku za mwisho nitawapa watu wa nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli agano jipya. Hili agano hawataniacha kama baba zao walivyoniacha jangwani. Sasa naomba usishindane na agano. Mungu anasema mwenyewe kwa mdomo, hawataniacha. Kwa hiyo unayesema kwamba Waisraeli walimkataa Yesu, naomba nyamaza kwa haraka, usiwe mwepesi, jifunze kwanza. Na hilo somo la kusema Waisraeli walimkataa Yesu ni elimu kutoka Roma, sio elimu ya Biblia ya Wayahudi, ni elimu ya Roma. Roma ndio anasema mlimkataa Yesu nyewe Wayahudi, ndio maana mna